Umetukuta, Bwana Musa, kwa maneno yako ya hekima, hata tumevutika na kuelekea pembeni juu ya maelezo yako ya kututaka sisi tusadiki kuwa Bwana Salim ni mdogo wa urithi wa babake. Kwa sababu wote wawili wameisha urithi Bwana Hakimu. Tumeweza kufahamu, vilevile, kuwa unatutaka tusadiki kwamba Bwana Kassim si mtoto wa marehemu Bwana Hakimu wala hakumuhusu chochote. Tueleze basi huyu Kassim ni mtoto wa nani na vipi ikawa hata yeye akafika katika nyumba ya Bwana Hakimu na kujulikana kuwa Kassim ni mtoto. Bwana Musa alishangaa kidogo kabla ya kulijibu swali hilo. Kisha akasema, hiyo ni hadithi ndefu. Alisita akaanza huku na huku. Lakini namtarajia mtu, aliendelea, atakuja sasa hivi, na huyo ataeleza baadhi ya mambo yanayohusu swali lako. Ni bora iwe hivyo kuliko kukubali yule mtu moja kwa moja. Sasa, mbwa wewe, aliita Kassim. Uso kakunja kwa hamaki kubwa. Hivyo ndio umeazimia kutaka kunifanya nisirithi mali ya babangu? Ehe, kijitisha umekosa nini? Wewe utapata nini? Bwana Musa alijibu kwa huruma na moyo mzuri. Sipati kitu Bwana Kassim, lakini aliyekukosesha urithi ni huyo huyo unayedai ni babako, sio mimi. Kama mlivyosema tangu mwanzo, Bwana Hakimu mwenyewe kausia hapa. Kausia wewe? Aliingilia Kassim kwa ukali. Hakumuhusia mimi, alijibu Bwana Musa, akitikisa kichwa kidogo kidogo. Kamuhusia mtu yeyote atakayeweza kuutekeleza, na mimi ninao ushahidi kamili wa usia huo. Nasikia gari hilo limesimama hapo nje. Nafikiri mwisho huyo kamleta huyo mtu uliyemtaraji. Inspekta Seif, mgeni wetu huyu, naye anakukaribisha. Yeye ni mtu mzima, kikongwe, pengine atahitaji hata kushikwa mkono. Inspekta Seif aliondoka pale akateremka ngazi, na baada ya muda mfupi alirejea huku akifuatana na kizee mmoja kikongwe. Watu wote pale walimkataa. Shikamoo, alikana. Kuuheshimu umri na upevu wa bibi yule, isipokuwa Kassim tu. Bwana Musa alimpokea bibi yule akamsogeza kiti kitupu akakalia. Ah, asante mwanangu, alishukuru yule bibi. Mimi umenifahamu, bibi? Aliuliza Bwana Musa. Ah, nisikufahamu kwa nini, baba? Si ile ulipita bondeni juzi ukitafuta nyumba yangu hata ukaipata. Nakufahamu sana. Bi Seluna umemwona?
Nilishangaa sana wakati nilikuwa nasahisha kuwa watu hawakuelezea.
Fafanua maovu aliyotenda Kassim kulingana na kifungu. Alifanya mpango wa wezi wawili ili kuvunja sefu na kumwibia Bwana Hakim fedha zake. Alimkaba roho Bwana Hakim alipokuwa akisali. Alimtusi Bwana Musa. Aliwadharau wengine kwa kuwaita gadeni.
Cha
Eleza sababu za Kassim kugairi nia yake. Aligundua kuwa Bwana Hakimu hakuwa babake wa kweli. Hakuona haja ya kudai urithi usiokuwa wake. Andika methali moja inayofupisha masimulizi haya. Fadhila za punda ni mateke.
hao nilikuwa naitikia fadhila za punda ni nini? Mashuzi. Endelea.
Eleza uhusiano uliopo kati ya Kassim na Bwana Hakimu. Kassim ni mtoto wa kupanga wa Bwana Hakimu. Eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumika kwenye kifungu. Wamemshabihi, wamemfanana. Dunia inapokunjia uso, watu wanapomshangaa. Kutiwa ufunguo wa kufunga hivyo. Kuambiwa wa kufanya hivyo.
Wakufanya hivyo.
Kuambiwa aanze kupewa idhini.
Uliandika pale sarufi, alama nusu iondolewe kwa kila kosa la sarufi, si ndio? Na ijai alama nusu ifanye nini? Iondolewe kwa kila kosa la ijai. Wale ambao walianza na alama za kuakifisha vile vile walikuwa wanapaswa kudondolewa zile alama hapa. Wale ambao walifanya makosa ilikuwa inapaswa kuwa kila moja nusu. Kwa hivyo jiulize wewe kama ulifanya yale makosa ni kudondoa vipi. Tusome ufupisho, muktasari wake. Soma kifungu kisha uyajibu maswali yanayofuata. Nidhamu.
Nidhamu ni kitu cha maana sana maishani mwa binadamu. Kila mwanafunzi anapaswa kuwa na nidhamu ya hali ya juu sana. Akiwa na nidhamu hiyo, atakuwa mtu mwadilifu, anayeweza kustahili na kustahikiwa katika mambo, shughuli na hali tofauti. Kwanza, mtoto mwenye nidhamu huwa kama anga la nuru nyumbani kwao, shuleni na pia katika jamii. Watu wote wanampenda na kumheshimu. Wazee kwa vijana wote wanamtegemea kama msimamizi wa mambo nyeti ya maisha yao. Kwa hivyo, ni dhahiri shahiri kwamba mwadilifu hunufaika sana. Kinyume na mkaidi ambaye wahenga walimwambia kwamba atakosa kufaidi hadi siku ya Pili, uadilifu katika kuwa kuna jambo la busara. Mathalani jukumu au majukumu fulani ambayo huhitaji mtu mwakilishi mmoja darasani, shuleni au katika jamii. Watu hapana shaka watamtegemea yule mwadilifu kuchukua nafasi kama hiyo. Ndiyo maana vinara wanaoteuliwa shuleni huwa ni wanagenzi ambao tayari wamekwisha tiliwa katika mizani ya kupima siasa na uongozi. Vilevile, mwaminifu daima atajiepusha na shutuma na matatizo yote yanayoweza kuchipuka. Kuna msemo maarufu kwa busara yake iliyogusa kichwa mwadilifu kwamba aliye kando haanguki nyuma. Pia waliambiwa kwamba pilipili usiyoila yako njiani. Ni bayana kutokana na misemo hiyo miwili kwamba mwenye nidhamu hawezi kuhusishwa na matanga hatari yanayoweza kumkumba mtu. Walakini ni vyema kujiuliza, je, nidhamu huanzia wapi? Na kwa nini kuna baadhi ya watoto ambao ni watovu wa nidhamu? Utovu wa nidhamu huanzia awali sana maishani mwa mtu. Mtoto anapozaliwa, anategemea miongozo na mielekeo ya watu wazima ambao wako mazingirani mwake. Ndipo wahenga wale waliosema kwamba mtoto akianguka hutazama kisogo cha nyina. Hivi ni kusema kwamba nidhamu au utovu wa nidhamu huanzia nyumbani hadi shuleni, kisha hupanuka hadi kufikia kiwango ambapo mja anatangamana na watu wote katika maisha yake. Ikiwa sehemu moja ya ukuaji wa nidhamu maishani mwa mtu itasambaratika, basi hawezi akawa mkamilifu kinidhamu maishani mwake. Kwa vile ni bayana kwamba mabaya yote yatendekayo duniani hulipwa na mahala pa hapa duniani, watovu wa nidhamu wote huishia kuangamia, ama
Tusomewe swali la A na mtu tofauti na tuje atusomee yale majibu ambayo ni sahihi.
Nidhamu ina umuhimu gani? Mwenye nidhamu ni nuru nyumbani hata shuleni, anakuwa kiongozi wa wote au watu humtegemea. Kila mtu humpenda. Anajiepusha na shutuma na majanga. Kijumla anastahili. Hupata fursa ya kuteuliwa miongoni mwa wengi kuwa kimo fulani.
Swali la cha soma. Swali la ba, samahani ba.
Bila kubadilisha maana, fupisha aya nne za mwisho. Tumia maneno 60 hadi 70. Mwenye nidhamu hawezi kuhusishwa na majanga hatari. Ni vyema kujiuliza nidhamu huanzia wapi? Utovu wa nidhamu huanzia awali ya maisha ya mja. Mtoto anapozaliwa hutegemea miongozo na mielekeo ya watu wazima. Nidhamu au utovu wake huanzia nyumbani hadi shuleni na kupanda hadi kufikia jamii nzima. Ikiwa sehemu moja itasambaratika, hawezi akakamilika kinidhamu. Mabaya yote ayatendayo duniani hulipwa na Mola duniani. Watovu wa nidhamu huishia kuangamia au kujuta kwa amali zao potovu. Ni heri kujihidi kwani uhalifu haulipi chochote.
Vizuri. Muhimu ilikuwa uandike katika haya moja, ufupishe kwa maneno machache zaidi. Kuna wale ambao walipata alama taslim. Na lazima, na nazidi kusema ni lazima. Natumai ningepata mwalimu ambaye anataini, anasahihisha ile karatasi. Karatasi ya pili ndio ungekwambia lazima uandike idadi ya maneno pale kulia. Na niliona watu wanasahau kuandika maneno. Wengine unapaswa kuandika kwa haya moja. Ndio maana wakati nilikwambia wakati unaandika jibu pale, nione umeandika kwa haya moja. Tuingie matumizi ya lugha. Somewe na mwingine tofauti.
Andika neno lenye muundo ufuatao: Kipasua sigino tenfizi, irabu ya mbele kati, kikwamizo cha koromeo, irabu ya mbele kati, na zai ya midomo, irabu ya nyuma. Tehema. Bainisha silabi katika neno mwananchi. Mwa, na, n, chi. Ainisha sentensi ifuatayo kwa kuzingatia uamilifu wake. Kamwite mkeo, amri. Andika upya sentensi zifuatazo kwa kuzingatia kauli zisizo na dhamana. Mama alisoma akapita mtihani. Geuza iwe katika masharti yasiyowezekana. Mama angalisoma angalipita mtihani. Sikitu alinunua zawadi. Andika katika wakati uliopo hali timilifu. Sikitu amekuwa akinunua zawadi.
Kwa hivyo hapa niliona wengi sana hata hawajui hali timilifu. Hali timilifu lazima kuwe na ile me, si ndio? Na lazima wakati uliopo, na wengi sana waliandika hapo na li. Sasa nikashangaa kwa nini ulikuwa unatumia ile li. Masharti yasiyowezekana. Unajua ukipatiwa angali, si ndio? Hata afadhali ungesema angeli, ningeona ulikuwa unajaribu kidogo. Kwa sababu hayawezekani, kwa sababu ni jambo ambalo tayari limeshafanya nini? Lishapita. Tuendelee, bainisha.
Bainisha viambishi ngeli vya nomino zifuatazo: Karatasi, izi, mbatata, izi.
Kuna watu ambao wanapaswa kurudia kazi ya kidato cha kwanza na cha pili. Kama mtihani ambao tumefanya sasa hivi, utapata kama wewe una da cha ya kuondolewa, una da yoyote ile. Unapaswa kazi yako sasa ni kusoma kidato cha kwanza na cha pili peke yake. Achana mambo ya kidato cha tatu na nne peke yake kabisa. Kwa sababu ina maana kuwa bado hujajua nini msingi wa katika Kiswahili, msingi katika dini, msingi katika hisabati.
Unapaswa kuanza na yale mambo ambayo ni rahisi ya kidato cha kwanza. Kwanza jua kidato cha kwanza, kisha uende kidato cha pili na utaweza kufaulu mtihani wako. Kwa sababu sasa kama hujui karatasi, angalia karatasi yako, karatasi hata kuna wengine hata hawakujaribu kuandika. Na ni kazi ya hata si kidato cha kwanza, ni kazi ya shule ya msingi. Ina maana kuwa usomi mambo haya. Na wewe mwenyewe lazima ufanye nini? Ujisukume kidogo.
Bainisha uamilifu wa kishazi tegemezi katika sentensi ifuatayo. Mwanafunzi aliyepewa tuzo alikimbia alipomwona nyoka. Aliyepewa tuzo, kivumishi. Alipomwona nyoka, kielezi. Tunga sentensi ukitumia a unganifu kuonyesha dhana zifuatazo. Umilikiji. Shilingi ya Juma imepotea.
Yaani shilingi hiyo inamilikiwa na nani? Juma. Na nilikwambia ukiona a unganifu ujue ni nini? A unganifu nilikwambia ni silabi moja, si ndio? Shilingi ya Juma. Ile ya inaonyesha kuwa inamilikiwa na nani? Ni mali ya nani? Ya Juma.
Aina. Nyumba za nyasi hupendeza. Andika katika wingi hali ya udogo. Fahali huyu aliigonga ndoo hiyo. Vijifahali hivi vilivigonga vijidoo hivyo.
Hapa nilifurahi sana kwa sababu nusu ya darasa walipata. Ina maana kuwa wale wengine aghalabu ni nusu ama ni hata si nusu, ni robo tu hawakupata. Ina maana kuwa hao hawataki kufanya nini? Kujisukuma kidogo, kufanya marudio. Andika.
Andika sentensi mbili sahihi kutokana na sentensi ifuatayo. Mwanafunzi aliyetuzwa jana alienda mjini. Mwanafunzi alituzwa jana. Mwanafunzi ataenda mjini.
Hapa wale wengi ambao walikosa kidogo ni kurudia kusema aliyetunzwa jana, unasema aliyetunza. Mwalimu wengi walikuwa wanasema mwanafunzi aliyetunzwa jana. Kwa nini unasema aliyetunzwa jana? Umeambiwa lazima ziwe sentensi nini? Sahili. Hapa ni kujua maana ya sentensi sahili ni gani. Sentensi sahili ni nini? Ina kitenzi au unaweza kusema kuwa sentensi sahili na wazo. Na sentensi sahili haiwezi kuwa na kirejeshi. Sentensi ambayo ina kirejeshi ni sentensi nini? Changamano. Kama hujui hivyo sasa ungeweza kupata hapa. Hapa ilikuwa muhimu ni kujua aina za sentensi. Tuendelee.
Changanua kwa kielelezo methali. Mwangeka na Mwangemi waliadhibiwa na Mwimo Msubili.
Haya, vizuri, asante. Hapa kuna wakati nilikwambia na ikiwa pale, kuna wakati inakuwa kiunganishi na nikakwambia kihusishi. Si nilikwambia kihusishi? Aghalabu hata wale waliweka kihusishi niliwapa. Si nilikupa? Kuna wengine hata hawakuweka. Hawakuwa hapa darasani nikisema hivyo. Kuna wale wengine walisema mwalimu akifunza shenzi, mwalimu hujui kitu. Hapa tu tulisema tutakuja kurudia mambo hayo, lakini wengine hata hawakuthubutu hata kidogo. Kwa sababu muhimu ndio sentensi hii tayari nilikwambia sentensi hata kama ina kiunganishi si lazima iwe ni sentensi changamano. Si nilikwambia hivyo? Kama hii ilikuwa sentensi sahili. Ilikuwa sentensi sahili. Changamoto ambayo wanafunzi walikuwa nayo au labda mambo ambayo yaliwatatiza ni pale kwa na. Zile na mbili, ya kwanza ilikuwa kiunganishi kwa sababu ni Mwangeka na Mwangemi, na ya pili ilikuwa nini? Kihusishi. Hapo ndipo changamoto ilikuwa. Na pia pale wakati nilikupa mwongozo kulikuwa na makosa kwa sababu upande mmoja ni kikundi nomino, upande wa pili inapaswa kuwa nini? Kikundi tenzi, si kikundi nomino. Sijui kama umekosea hivyo hivyo. Upande wa Mwangeka na Mwangemi ni kikundi nomino, upande wa pili waliadhibiwa na Mwimo Msubili ni kikundi nini? Ni kikundi tenzi. Tafadhali kosoa pale. Unajua kuna vile inaonyesha kama haionyeshi kuunganisha, inaonyesha uhusiano. Hivyo ndivyo sasa utajua tofauti nzuri. Kama Mwangeka na Mwangemi, si unaona zimeunganishwa, ni maneno mawili yameunganishwa, si ndio? Ni kama vile unaambiwa baba na mama wameketi kwa nini? Sebuleni, si ndio? Si umeona nikiunganisha? Kama si kuunganisha, jua ile ingine ambayo utaona yote na ni nini? Kihusishi. Hivyo tu. Si hivyo ni rahisi sasa? Unajua ni kihusishi. Andika.
Andika upya sentensi zifuatazo ukigeuza neno lililopigwa mstari kuwa kitenzi. Wamatangi alimpa talaka mkewe. Wamatangi alimtaliki mkewe. Wanafunzi wote walipewa zawadi. Wanafunzi wote walizawadiwa. Kanusha. Amekuwa.
Umekosoa hapo kwa walizawadiwa. Kwa Sababu ilikuwa imeandikwa walizawidiwa, si ndio? Inapaswa kuwa walizawadiwa. Umeandika hivyo? Haujaandika huko mpaka unashangaa huko ni wapi? Kwa nini mmenyamaza? Uliandika hivyo?
Kanusha. Amekuwa akimpa bibi pipi. Hajakuwa akimpa bibi pipi. Akifisha. Tila kwa uchangamfu, baba, leo somo letu la fasihi lilivutia mno. Tila, koloni, kwa mabano, kwa uchangamfu. Baba, leo somo letu la fasihi lilivutia mno.
Na kuna wengi walipata, nilifurahia sana. Kuna wale waliona moja kwa moja wakafanya hivyo. Kama Esther, kuna wale nilifanya vizuri, wale ambao wanafanya marudio. Na
Na bainisha chagizo na shamirisho katika sentensi ifuatayo. Mama alinunuliwa sukari kwa hundi. Kitono, shamirisho kitono, mama, shamirisho kipozi, sukari, chagizo, kwa hundi.
kuna watu ambao nimeona wafanye marudio kabisa. Kabisa, na nilikwambia wakati ambapo unaandika ala, ile kwa iposi kuwa pale na bado watu waliandika. Chagizo haiwezi kuwa neno moja mpaka iwe maneno mangapi? Mawili na zaidi. Chagizo inakuwa hivyo, ninafanya kazi kama kielezi. Na nilikwambia shamirisho kitondo, ni nani anafaidika hapa? Nani anafaidika na ile sukari? Si ni mama? Unajiuliza hivyo. Alafu nini kinaathiriwa moja kwa moja na kitenzi? Nini kinanunuliwa? Ndio shamirisho kipozi. Unapaswa kujifunza hivyo moja kwa moja.
O. Tunga sentensi ukitumia kiunganishi cha kutofautisha. Mama anapika ilhali Mary anaosha nguo.
Kwa hivyo viunganishi vya kutofautisha ni vipi? Lakini, ila, isipokuwa, mbali na ilhali. Pa
Pa. Weka mkazo katika maneno yafuatayo ili kuibua maana iliyo mabanoni. Barabara, bara, mkazo, bara. Ala, mkazo, ala. Ainisha virai katika sentensi ifuatayo. Wanafunzi wa Kiswahili wataenda kengeleni Jumamosi ijayo. Kirai nomino, wanafunzi wa Kiswahili. Kirai kielezi, kengeleni Jumamosi ijayo.
kirai vumishi wa Kiswahili, wataenda kengeleni ni kirai nini? Kitenzi. Kila moja ilikuwa nusu. Ra.
Ra. Andika sentensi mseto kutokana na mbinu ulizopewa. Mwalimu atatuadhibu, wanafunzi wanapiga kelele darasani. Mwalimu atatuadhibu kwa sababu wanafunzi wanapiga kelele darasani.
Kwa sababu, kwa kuwa, kwa vile.
Sa. Eleza matumizi mawili ya
Tutaendelea kutoka pale kwa sababu naona mwalimu ni kama